Halo, hii ni TriGen Media. Hebu tuangalie tukio lililotokea Septemba 7 siku ya Jumapili mwaka 2025. Kuna tukio ambalo lilitokea na dunia nzima imeshuhudia katika maeneo mbalimbali. Tukio hili unaweza ukalieleza vizuri sana kijiografia na kisayansi ili kuweza kujua ni nini hasa kilichotokea. Kilichotokea kinaitwa kupatwa kwa mwezi. Nimeona nirejee ualimu wangu kufundisha darasani kuweza kulielezea tukio hili kwamba ni kitu gani hasa. Hii ni TriGen Media. Tunapozungumza kupatwa kwa mwezi ni pale ambapo jua pamoja na dunia alafu pia na kule mwezi vinakuwa katika mstari mmoja, na ikumbukwe kwamba mwezi siku zote unategemea kuakisi mwanga wa jua. Kwa hiyo panapokuwa na jua, kama ambavyo unaweza ukaona hapa kwamba kuna jua, kuna dunia, kuna mwezi. Kwa hiyo ni kwamba kukaa katikati kwa dunia vikikaa mstari mmoja namna hii, mstari mmoja namna hii, ni kwamba mwezi unashindwa kuakisi moja kwa moja ule mwanga kutoka kwenye jua. Matokeo yake ndicho tulichokiona jana, na tukio hili linatokea kutokana na pale ambapo dunia inazunguka katika mzunguko wake clockwise na mwezi unazunguka anti-clockwise, yani kinyume. Kwa hiyo vinakwenda, ndio maana wakati fulani unaweza ukaona kupatwa kwa mwezi hakuji mara moja hivi pup, kwa sababu inakuwa inazunguka inatafuta, na kuna wakati kuna kile tunaita kupatwa kwa mwezi kusiko kamili, ambako kupatwa kwa mwezi kusiko kamili kwamba kunakuwa na eneo dogo limebaki ambalo bado linaendelea kuakisi mwanga wa dunia. Bila shaka hadi hapo umeweza kuelewa hasa kilichotokea kwamba kupatwa kwa mwezi ni kitu gani. Hii ni TriGen Media na mimi ni Leonard Mubali, nasema subscribe channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata pale tunapokuwekea matukio mbalimbali na uchambuzi mbalimbali. Asante kutoka katika kupatwa kwa mwezi. Bye.